Uhali gani mtazamaji wa Alute Online Media, ujambo? Ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku ya Alhamisi ya tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2024. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti asubuhi ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele unasema majanga ya Ununio ni eneo lenye mandhari tulivu, ndani yake kukiwa na matukio ya kutisha. Mwenyekiti wa mtaa ataja maiti walizoziokota DC Mtambile. Kamanda Muliro azungumzia hali iliyoko, mbinu za kudhibiti uhalifu. Habari picha hapa ikionyesha eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Chadema ACT watoa msimamo kuibana serikali. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. Alama za Askofu Sendoro alivyovunja makundi KKKT. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Tanzania ya waita wawekezaji fursa za uchumi wa bluu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele unasema ahadi tano za Samia kwa wahitimu wa darasa la saba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Maajabu ya puto kutoka Kibonge kilo 150 hadi 99, robo ya kiuno yaondoka. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 12 na wa 13 wa gazeti hili. Kifo cha Kibao Lissu, vyombo vya dola vichunguzwe kimataifa. TLC wadau waibuka na hoja sita. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Madalali wa mkaba mwandishi kwenye bomoa bomoa da NECTA fafanua kilichobadilika kwenye mtihani wa darasa la saba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Tanzania Yetu ukurasa mbele unasema utekaji, mauaji vilivyomchafua Rais Samia, wanasiasa, wataalam, viongozi wa dini, wanaharakati, wananchi waendelea kulaani matukio hayo na vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutochukua hatua madhubuti katika kukabiliana na wimbi ambalo limezua sitofahamu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Lissu mshauri Samia kuleta wachunguzi wa kimataifa kubaini utekaji. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Zaidi ya trilioni 1.8 za changiwa na kampuni ya madini, mafuta na gesi Tanzania. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Wakala wa vipimo yajivunia ongezeko la vipimo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Uvuvi waingiza trilioni 2.94 kwa mwaka Majaliwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa Mzee Butiku apiga msumari wakuu wa vyombo vya ulinzi kujiuzuru. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema vijiji kupata mitungi ya gesi ya ruzuku. REA yaanza utekelezaji bilioni 73 mradi wa nishati safi. Makambi 22 ya JKT pia kunufaika. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Samia wapa hadi 4 darasa la saba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Tume ya kodi ya shauri mambo saba. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 2. Habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Kassim Majaliwa akifurahia dagaa waliofungashwa kitaalamu alipotembelea banda la maonyesho la chama cha wanawake wanaojishughulisha na biashara ya samaki kabla ya kufungua mkutano wa 8 wa mawaziri wa Umoja wa Nchi za Afrika Cabinet wanaohusika na masuala ya uvuvi, bahari, maziwa, mito jijini Dar es Salaam. Bashe amuonya Mpina kuichezea sekta ya kilimo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Vipimo kuingiza bilioni 7.7 hazina. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Gazeti la Zanzibar Leo ukurasa mbele unasema Majaliwa ataka OACPS kuhifadhi bandari mito. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Dimbo yahimiza vijana kujiandikisha daftari la wapiga kura. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Jaji mkuu aridhishwa kasi ya ujenzi wa mahakama. Habari unaweza kupata katika ukurasa Wa 5 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Swala la kumkomboa mtoto wa kike endelevu Mama Maria, habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Gazeti la Majira ukurasa wa mbele unasema polisi kutumia R4 za Samia kulinda wananchi na mali zao. Yuno ya watunuku nishani askari wa JWTZ waliohudhuria kikosi cha MONUSCO DRC. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Kilosa yaonya wakulima wafugaji 12 mbaroni. Aweso kukosha kiwanda cha mabomba ya maji Simiyu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Huduma za kibingwa Muhimbili za punguza rufaa nje ya nchi. CCM yataka wanaotimiza miaka 18 kujiandikisha daftari la wapiga kura. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele unasema kizimbani akituhumiwa kuiba misumari ya zege. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 7. Neema darasa la 7, Rais Samia awahakikishia watahiniwa kila atakaye faulu atapata nafasi ya kujiunga na kidato cha kwanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram awataka kila la heri wanaomaliza mtihani wao leo. Bashe, sekta ya kilimo tegemezi kwa taifa. Kibano chanja wafugaji fedha, fursa kibao uwekezaji uvuvi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele unasema Bashe amwashia moto Mpina, amtaka mbunge huyo wa Kisesa acheze na sekta nyingine lakini si kilimo. Amkumbusha kilichotokea bungeni na kudai ana chokochoko na kusema uongo katu hatomvumilia. Sasa ajipanga kwenda Kisesa ili kuwaeleza umma mambo ya mbunge huyo anavyopotosha kwa kauli zake za kuzua zenye hila. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa pili. NMB yachangia vifaa vya tiba hospitali ya jeshi Morogoro. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa 3. WMA yahimiza ushirikiano kutoka kwa mashirika binafsi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Majaliwa aeleza sekta uvuvi ilivyosaidia ukuzaji wa mapato. Migogoro ya wamachinga serikali yafikia kikomo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Dr. Jafo WMATPA simamieni kikamilifu flow meta bandarini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mtazamaji, mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Salim Alute. Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na comment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu.